Tukisalia tena hapa hapa mjini Nairobi ni kwamba serikali imefanya mashauriano na vyama vinavyowakilisha wasimamizi wa wafanyakazi wa vyuo vya TUK, UASU na KUSU ili kutatua mizozo inayopelekea migomo ya mara kwa mara. Akizungumza baada ya mkutano huo, waziri wa elimu Julius Migos alisema wizara itabuni sera mwafaka ya kuhakikisha njia za kutatua masaibu ya wasimamizi na wafanyakazi wa vyuo hivyo.
As you all know, TUK University workers and academic staff went on strike in the month of February, and we've been trying to negotiate a return to work formula. And so as a technical team between the Ministry of Education and the TUK staff and management, have worked a recovery roadmap for the university itself, so that we can have a structure where we are going to have a sustainable structure in the discussions that we are having, so that we have a sustainable agreement for TUK.
Tuelekee kaunti namba 34 sasa, ambapo kaunti ya Kajiado imeanza kampeni ya kuwasajili wakazi kwenye bima ya SHA, huku gavana wa kaunti hiyo akitaja bima hiyo kama ambayo itawaondolea mzigo mkubwa wakazi waliosajiliwa. Mwandishi wetu Robert Masai anatuarifu zaidi.
Moja, SHA mass registration.
Huku baadhi ya wananchi wakizidi kulalamikia changamoto za bima ya matibabu ya SHA, serikali ya kaunti ya Kajiado imeanza kampeni ya kunadi bima hiyo. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akisema kuwa SHA inafanya kazi na kuzindua mpango wa kuwasajili wakazi.
I have personally visited numerous healthcare facilities across the county and witnessed firsthand that SHA is working. 314,140 residents have been registered, representing 28% of our population. Furthermore, 93% of our healthcare facilities have been empaneled, allowing them to claim reimbursements and sustain service delivery. As a result, thousands of families that once faced financial ruin due to medical bills can now seek treatment with dignity, free from fear and uncertainty.
Hata hivyo, wananchi waliohudhuria hafla hiyo wameeleza kutoridhishwa na namna bima hiyo inafanya kazi, wakisema kuna haja ya serikali kusikiza malalamishi ya wananchi na kurekebisha bima hiyo.
Ombi langu kwa rais na wale wanayesimamia mambo ya afya ni kwamba watilie mkazo mambo hiyo ya SHA, kwa sababu wananchi wengi, wengi wanahangaika na wanateseka.
That there are still challenges that need to be addressed, including inaccurate personal details on identification documents and difficulties in enrolling minors. Others, especially in marginalized areas, face digital registration challenges due to limited access to mobile technology.
Licha ya hayo, Wizara ya Afya kaunti ya Kajiado inalenga kuhakikisha kaunti hiyo inasajili idadi kubwa ya wakazi kwenye bima ya SHA.
Si ati SHA haifanyi vile watu wanapiga kelele huko, ni vile hawana habari, ni watu ndio hawajaribu hata kujua. So mtu kenye hujui unapiga tu kelele, hautasaidika.
Ile ingine ya NHIF ulikuwa unaongoja miezi 3, lakini hii sasa ya SHA ukiregister tu hata kama ni saa hiyo unaanza kutumia immediately. Kwa mfano kaunti kama ya Nyeri iko katika namba 4 Kenya mzima kwa wale wamesajili watu, kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo na sisi lazima tukue kaunti ya kwanza kwa registration hii ya Social Health Insurance.
Wananchi wengi wameonyesha masikitiko yao kuhusu bima hiyo licha ya juhudi hizi za serikali ya kaunti. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.